Kwa majina naitwa Doreen Herman Odemba. Nimezaliwa mwaka 1994. Ni binti ambaye nilizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hali yangu ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi niliitambua mnamo mwaka 2007, na nilitambua kwa kupitia msichana wetu wa kazi ambaye alikuwaga anapenda sana kunijali, alikuwa hapendi nichezecheze sana. Kwa hivyo siku hiyo nimetoka kucheza akawa amekafirika, akaniambia, Doreen, hivi kwa nini kila siku nikikwambia uwe unapumzika unisikii? Hivi hujui kwamba wewe ni mgonjwa wa ukimwi? Kwa kweli ile kauli yake iliniumiza sana. Na especially ukimwi kipindi hiko ukiusikia ukimwi, yani unaona kama unakufa leo kesho. Kwa hiyo nilisononeka kwamba mimi naumwa ukimwi nitakufa siku yoyote. Kwa hivyo nikamsubiri mamangu mkubwa ambaye ndo mlezi wangu, ambaye marehemu mama alivyokufa aliniacha kwake. Marehemu mama yangu kwanza alifariki mwaka 2003. Na marehemu mama yangu ndo ambaye alikuwa na tatizo la kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baba yangu mzazi yeye siwezi nikasema ana tatizo la maambukizi ama la, sifahamu. Lakini kwa marehemu mama nafahamu yeye ndo alikuwa na tatizo. Lakini marehemu mama na baba yangu mzazi walikuwa hawana connection nzuri baina ya mama na yeye baba. Kwa hiyo waliachana kipindi ambacho mimi nimezaliwa, wakatengana. Ambapo marehemu mama alikuja kuolewa na mwanaume mwingine ambaye ni baba yangu wa kambo, ambaye kwa mujibu wa historia ya baba yangu huyo wa kambo kwamba na yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kipindi niko shule ya msingi na sekondari, afya yangu ilikuwa sio nzuri kwa sababu nilikuwa situmii dawa kwa muda unaotakiwa. Kwa sababu saa nyingine nilikuwa napitiliza siku mbili, wiki, saa nyingine hata unakaribia kabisa mwezi unakatika sinywi dawa. Kwa hiyo unakuta kopo linakuwa limejaa dawa. Nikienda hospitali wananiuliza, hivi Dori unatumia dawa? Dori unatumia dawa? Mimi nawadanganya natumia, lakini kumbe situmii. Lakini mimi mwenyewe najua kwamba dawa simezi. Mwisho wa siku mpaka walikuja kukuta dawa chini ya uvungu wa kitanda, makopo ya dawa, kwamba nilikuwa naficha makopo ya dawa, nilikuwa situmii dawa. Kwa hiyo kitu ambacho kikapelekea afya yangu kudhoofika, kinga ya mwili ikawa inashuka sana, nikawa shule sisomi vizuri, nikawa naumwa, naumwa, naumwa hivyo. Kiukweli nililia sana sana na nilisikitika, nikaona kwamba ndo mwisho wa maisha yangu. Lakini napenda kusema kwamba namshukuru Mungu, mamangu mkubwa alinitia moyo pamoja na manesi wangu, madaktari walikuwa wananifanyia counseling, wananiambia, wananifundisha kwamba nitaishi maisha mazuri, nitatumia dawa, na kwamba kuna watu wengi wanaishi maisha yani mpaka hata miaka 50, 60 watu wanaishi. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikatumia dawa zangu vizuri mpaka nilikofika hapa. Lakini sikuishia hapo. Nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikatisha dawa. Na hii nilikatisha dawa kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa ninaishi naye, akawa ni mtu wa dini. Kwa hiyo akawa ananishauri kwamba nisitumie dawa, ni muamini Yesu au Mungu ameniponya virusi vya ukimwi na nini. Kwa hiyo unajua unaishi na mtu, kwa hiyo hivyo ikabidi niache kutumia dawa. Kwa hiyo niliacha dawa takriban miaka 2 na miezi kadhaa. Lakini nilivyoacha hizo dawa nikaja nikaumwa sana. Niliumwa kiasi kwamba ilifikia hatua niliisha, yani mwili wangu ulidhoofika, nilipungua uzito, yani nilikuwa ni yule mgonjwa wa stage ya mwisho kabisa, yani kwamba ni mtu wa kufa leo kesho. Lakini naweza nikasema asante Mungu alinipigania, akanipa afya njema na mpaka sasa hivi nikarudi hospitali, nikaanza tena kutumia ARV zangu. Kuna changamoto ambazo nilizipitia kabla sijajitangaza. Kuna baadhi ya marafiki zangu ambao walikuwa wanafahamu tatizo langu, niliwaelezea marafiki zangu wa karibu, lakini wapo walioninyanyapaa na wengine walikuwa wanadiriki hata kunitukania marehemu mama yangu ambaye hayupo kwa sasa. Kwa hiyo kitendo kile kikawa kinaniathiri kwenye akili yangu. Kwa nini watu wanamsema mama yangu? Kwa nini? Yani hivyo ikafika hatua nikawa nalia mwenyewe na mkufuru Mungu, kwa nini mama umekuwa hivi na hivyo.
Kwa hiyo yani hizo ndo changamoto ambazo nilizokuwa nazo. Na pia changamoto nyingine ambayo nilikuwa nayo ni unakuta labda ni tarehe ambayo natakiwa niende kliniki kuchukua dawa. Unakuta labda ukiingia pale getini unahofia watu kukuangalia, mtoto mrembo anaenda kuchukua dawa. Kwa sababu yani hospitali pale ukiingia tu yani mtu anajua kabisa kwamba huyu anaenda kuchukua dawa. Kwa hiyo nikaa najiwekea kwenye mawazo yangu kwamba hawa lazima watakuwa wanajua kwamba mimi naenda kuchukua dawa. Na changamoto nyingine kwamba unakuta nipo kwenye daladala, muda wa kunywa dawa umefika, alafu watu wamejaa kwenye daladala, natoaje dawa kunywa? Yaani hiyo ikawa inanipa wakati mgumu. Kwa hiyo unakuta nikawa napitiliza muda wa kumeza dawa. Kama dawa ni kunywa saa 4, nasubiri mpaka nifike nyumbani. Kwa hiyo unaweza kukuta nafika nyumbani labda saa 5 au saa 6. Kwa hiyo unakuta muda huo unakuwa nishapoteza muda wa kunywa dawa. Kwa hiyo nakuwa nimeharibu muda wa dozi. Kwa hiyo nakunywa dawa muda ambao sio sahihi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo. Na pia kwa ndugu, unaenda kutembelea ndugu, hutaki labda, kwa sababu kuna ndugu wengine ambao walikuwa hawafahamu tatizo langu. Kwa hiyo unakuta na hivyo muda wa dawa ukifika kunywa, unaanza kujiuliza na kunywaje dawa. Alafu unakuta watu wamekaa chumbani, dawa zipo kwenye pochi yako, unatoaje? Kwa hiyo hiyo ikawa inaniumiza sana. Sasa hapa nikianza kutoa wataniuliza hizi dawa za nini? Kwa hiyo ndo changamoto ambayo nilikuwa, hizo ndo changamoto naweza nikasema ambazo nilikuwa nazipitia kabla mimi kuamua kujitangaza. Katika mahusiano naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu kwamba katika wanaume zangu ambao nilikuwa na date nao, naweza nikasema Mungu amenipa moyo jasiri. Yaani mtu ambaye akitokea kunipenda namueleza kwamba mimi niko positive. Kwa hivyo yani iliniwia vigumu sana kwa baadhi ya wanaume ambao nilikuwa na date nao, kwa sababu wengine nilikuwa nawaambia kwamba jamani, mimi niko positive, lakini watu walikuwa hawaamini. Mtu namwambia mimi niko positive, lakini mtu bado haamini. No, Doreen, huwezi kuwa una maambukizi, mtoto mzuri kama wewe una maambukizi. Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba swala langu la mahusiano sijataka niliweke sana in public, yani sijataka kulizungumzia sana. Yaani sitaki kulizungumzia sana sasa hivi swala la mahusiano yangu. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba nina mtu ama sina mtu, hapana, lakini sitaki kulizungumzia sana swala la mahusiano yangu kwa kipindi hiki cha sasa. Vijana wenzangu ambao tunatumia ARV au wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na wasioishi na virusi vya maambukizi ya ukimwi, kwamba jikubali, jithamini, jitambue, ishi maisha ya furaha. Kwa wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ishi maisha ya furaha kama watu wengine. Na wewe ambaye huna maambukizi ya virusi vya ukimwi, nikutie moyo kwamba usikubali kumwamini mtu kwa mtazamo wake wa nje, kwa sababu watu wengi ni wazuri, watu wengi ni warembo, watu wengi ni handsome boy, lakini wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hivyo basi niwatie moyo wewe unayetumia ARV kwamba kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Unaweza ukaishi maisha marefu na mazuri, ukawa na watoto, ukawa na mume na mke, na maisha yakaendelea kama kawaida. Kutokana na hali yangu ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nilijikubali na hali yangu. Na hali yangu nilijikubali tangu nikiwa mdogo, tangu mwaka 2007 niko darasa la 7 na mpaka sasa hivi. Na mpaka nikaamua kujitangaza kwa jamii yangu, kwa watu wangu na kwa nchi yangu. Na pia malengo yangu ni kwamba nataka nisaidie jamii kwa ujumla. Nataka nisaidie vijana wenzangu ambao tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na vijana ambao hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu ukiangalia takwimu ya nchi yetu ya Tanzania, ni watu wengi au group kubwa la watu wanaoongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vijana, tofauti na watu wengine wazima, wazee au watoto. Kwa hiyo vijana imekuwa ni nani kubwa sana, imechukua pati kubwa sana kwa wanaoongoza na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo malengo yangu ni kusaidia vijana kuhusu elimu ya maisha ya kuishi na virusi vya ukimwi na kusaidia vijana ambao hawaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa wewe kijana wa kike au wa kiume unayetumia ARV, unajijua unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, halafu una roho ya kisasi Kwamba hutaki kufa mwenyewe, kwamba ufe na baadhi ya watu. Ni kushauri kwamba hicho kitu sio kitu kizuri, kwa sababu endapo utamwambukiza yule mwingine eti kwa sababu wewe uliupata kwa mtu mwingine, ni kitu ambacho ni dhambi hata kwa muumba wetu. Kwa maana hiyo, nipende kuwashauri kwamba kama unajijua unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tumia kinga kumlinda mwenzi wako. Aidha umeshindwa, kuwa mkweli kwa mpenzi wako kwamba mweleze, mimi nina tatizo 1 2 3, nililipata nikiwa hivi 1 2 3. Kwa hiyo ukiwa hivyo, ukifanya hivyo, itakusaidia wewe kijana mwenzangu kuto kusambaza virusi vya ukimwi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nipende kuwashauri kwamba kama una tatizo hilo, usiwe na roho ya kisasi. Roho ya kisasi sio nzuri kabisa kabisa kabisa, nawaambia vijana wenzangu tunaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na pia napenda kuwashauri kwa wewe kijana wa kike au wa kiume ambaye haujapima sasa, nenda kacheki afya yako. Kwa sababu kwanza ukicheki afya yako itakusaidia utaishi maisha mazuri, utaishi maisha ya kujiamini, na pia itakusaidia kubadilisha mienendo ya maisha yako. Kwa sababu utakapogundulika kama huko negative, utajua jinsi gani ya kujilinda usipate maambukizi. Na pia vile vile utakapojigundulika kwamba uko positive, utajua ni jinsi gani ya kujilinda usiambukize wengine. Tuache ile masiara au matani yale ambao watu wanasema kwamba wale wanaokitafuta kwenda kupima kila saa baada ya miezi mitatu wanachokitafuta watakipata. Tuache hizo fikra finyu na potofu. Kwa hiyo tusiogope. Unashauriwa na daktari wako kupima kila baada ya miezi mitatu, ni jambo zuri, itakusaidia wewe pamoja na maisha yako, aidha na mpenzi wako, aidha na mchumba wako au na boyfriend wako. Namshukuru Mungu, baada ya kujitangaza maisha yangu yamekuwa ni mazuri kiasi kwamba mwenyewe sikutegemea. Naishi maisha ya furaha, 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 furaha sana kwa sababu najiamini. Yaani naweza nikatembea kokote bila wasiwasi, naweza nikaenda hospitali bila kuwa na hofu, naweza nikatumia dawa zangu hata nikiwa kwenye daladala, kwa sababu hata kuna siku ambayo ilifika muda wa kumeza dawa nilikuwa kwenye daladala, nikatoa kidonge changu nikameza, watu wakawa wananishangaa. Kwa hiyo nikawa naona ni kawaida, tofauti na mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi kujitangaza kwangu imenifanya niishi maisha mazuri, yani najisikia furaha sana, kwa sababu pia nimeweza kuelimisha watu, nimeweza kuangaza watu na kuwa inspire watu. Yani maana kuna watu wengine mpaka walikuwa wananitafuta, Doreen, kitendo ulichokifanya mimi kwa kweli umenifanya na mimi sasa nikacheki afya yangu nipime. Yani na mimi yani unakuta mwingine anakuambia, Doreen, niliacha dawa muda fulani, kwa kweli kupitia wewe naenda kuanza kutumia dawa. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nashukuru, yani naishi maisha ya furaha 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 sana. Na vile vile ambao tunatumia dawa za ARV, nipende kuwashauri kwamba tuwe tunapima viral load zetu, na hospitali tunashauriwa kwamba kila baada ya miezi 6 tunashauriwa kupima viral load zetu. Kwa hiyo nipende kwamba kuwatia moyo, ni jambo zuri sana kwenda kucheki viral load zako, kujua kinga yako imepanda ama imeshuka, kwa sababu kuna watu wengine hawapendi kwenda kupima au kuangalia wingi wa virusi vyao. Wengi wanasemaga, mimi siendi, virusi vyangu viko vizuri, sina afya nzuri. Lakini hicho kitu sio kizuri. Ni kitu kizuri sana kwenda kucheki kinga yako inaendeleaje, kwa wewe ambaye kijana mwenzangu unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi ni Doreen Herman Odemba ninayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na huu ndio ushuhuda wangu.